Nyingine tena, Simba Sport Club sasa imeshusha kifaa. Huyu ni mchezaji kutoka pale Kongo, mchezaji wa timu ya taifa ya Kongo DRC na beki kisiki Henock Inonga Baka, miaka 26, ni mchezaji halali wa Simba Sport Club. Nguvumoja kama hapo unavyoweza kumuona, ameweza kumtambulisha rasmi sasa Henock Inonga Baka mwenye umri wa miaka 26 sasa tayari kukipiga katika viwanja vya Msimbazi. Tayari ameshakuwa mchezaji halali wa Simba kama unavyoweza kumuona hapo Henock Inonga Baka tayari amesha kumsajili klabu ya Simba. Ni kusubiri kuona huduma yake itakuwa namna gani katika msimu ujao 2020 21 2022 katika timu hiyo ya Simba, au unaweza ukaita wekundu wa Msimbazi, mabingwa wa nchi. Tayari Simba nafikiri utakuwa ni usajili wao wa mwisho kwa kuwa dirisha linafungwa leo. Kwa hiyo nafikiri labda leo nafikiri ndio mwisho wa usajili. Kwa hivyo vilabu vingi hapa kwetu nchini Tanzania vitakuwa vinafunga usajili wao kwa sababu tayari dirisha limeshafika kikomo. Dirisha limeshafika kikomo, kwa hivyo sasa hawezi kusajili tena. Tusubiri tu kuona nini kitafanyika, tusubiri kuona wachezaji hawa ambao wameweza kusajiliwa nini kitaendelea. Tumeona Yanga pia ameweza kusajili wachezaji wao mahiri kabisa, wachezaji wazuri kama kina Makambo, kwa hivyo na wengine kina Mayele. Kwa hiyo ni swala la kusubiri tu ligi ianze tuweze kuona nini kitaendelea katika ligi hii ambayo itakuwa na ushindani mkubwa sana msimu huu, ukizingatia vilabu vingi vimejipanga kuhakikisha kwamba vinakwenda kufanya poa, vimejipanga kuhakikisha kwamba vinakwenda kuleta changamoto katika ligi hii kuu ya Tanzania bara. Mechi ya tarehe 25 kati ya Simba na Yanga itakuwa mechi nzuri sana na itakuwa mechi ambayo itavutia mashabiki wengi kwa sababu kila mtu anajitahidi, anataka kuonesha wachezaji wake ambao wameweza kusajiliwa. Simba imesajili wachezaji kibao na Yanga pia imesajili wachezaji kibao. Sasa issue sasa ni kuona tu namna gani ambao wataweza kuperform katika uwanjani. Kwa hiyo ni mechi hiyo ambayo itatusaidia sasa kuweza kujua taswira nzima ya vilabu hivi kuweza kupata mwangaza. Lakini pamoja na hayo, mchezaji anaweza asiperform katika mechi moja, lakini mwisho wa siku akaweza kufanya poa katika vilabu, katika mechi zingine ambapo wanakutana vilabu vingine hapa kwetu. Lakini Simba itacheza kombe la Afrika na Yanga pia itacheza kombe la Afrika, mabingwa Afrika. Lakini Simba haitocheza katika awamu zile za mwanzo, kwa hiyo wenyewe itaanzia katika awamu nyingine katika timu kubwa, ambapo kuna moja kati ya timu ni kama Al Hilal pia wanaanzia katika, wataanzia wao katika hatua ya mtoano. Yanga pia ndo wataanzia katika hatua hiyo ya mtoano. Ni swala la kusubiri sasa tuweze kuona nini kitajiri, lakini tayari usajili umeshakamilika. Simba ameshamsajili beki huyo kutoka timu ya taifa ya Congo DRC, beki kisiki kabisa huyo, wenyewe wanasema bonge la kitasa. Ameshamsajili huyo bonge la kitasa, anaitwa Henock Inonga Baka, kitasa kingine kimetua Msimbazi. Swala la kusubiri kuona sasa nini kitajiri katika viwanja hivyo viunga vya Msimbazi. Tayari Simba amekwisha kumsajili mchezaji huyo kutoka pale nchini Kongo. Ni swala la kusubiri tuone kwamba nini kitajiri katika ligi itakavyoanza, ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa sasa macho yetu yote kuona katika vilabu hivi vya Simba na Yanga nani atafanya vizuri zaidi, nani amesajili na nani ameokota garasa. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kusema. Tusubiri tu ligi itakavyokuwa itaanza. Kwa sasa sina la ziada, tukutane tu katika habari zingine. Bye bye.